Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunakushukuru sana mwenyekiti. Sasa unaweza kurudi kwenye kiti chako ili usikilize michango ya waheshimiwa wabunge. Kwanza niwashukuru sana wajumbe wa kamati hii ya maadili kwa kazi kubwa ambayo wameifanya wiki nzima hii. Wamekuwa wakihangaika na mambo haya mawili, na hata jana sio wamemaliza usiku saa ngapi. Naona hata mwenyekiti anavyosoma usingizi na hata macho hayamweki sawa kwa sababu amekesha kwa ajili ya mambo haya. Kwa tunawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya na poleni sana kwa yote. Tukumbuke mwenyekiti hapa, mwenyekiti maadili, mheshimiwa hapa hapa, wewe mtoa hoja bwana, ili usikilize waheshimiwa wabunge anachosema. Waheshimiwa wanaojadiliwa hapa, waheshimiwa wabunge wote wawili tuliwateua pale mwanzo, nao ni sehemu ya kamati ya maadili tangu mwanzo. Tulidhani kwamba uzoefu wao unaweza kutusaidia. Kwa hiyo hata wajumbe wanaoleta taarifa hii wamewajadili wajumbe wenzao, yani hawa ni wenzao. Kwa hiyo hebu fikiria wewe ni mjumbe wa kamati, halafu wenzako wanakuona hivi. Kwa hiyo anayeona tofauti kwa kweli huyo naye ana matatizo. Lakini sasa tumewasimamisha kwenye kamati ya maadili kwa sababu hawangeweza kujadili kesi inayowahusu wao wenyewe. Basi tuendelee na mijadala. Mwenyekiti tu kutuambia tuliona mabegi na mabuku, si alisaidia kiasi gani? Sasa ukutuambia, labda wajumbe watatuambia huko mbele. Tunaendelea na uchangiaji wa waheshimiwa. Namuomba Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua atufungulie, Mheshimiwa Shari Joseph Raymond atafuata. Tukifanya dakika zisizozidi 7 sio mbaya kwa kila mmoja wapo, sababu waombaji ni wengi kidogo.
Asante Mheshimiwa Spika.
Italia kengele moja tu baada ya dakika 7.
Nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuwa mchangiaji wa mwanzo kabisa kwenye swala la waheshimiwa au mashahidi kwenye jambo letu ambalo liko mbele yetu hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati hii kwa muda mrefu kidogo. Na kwa uhakika Mheshimiwa Spika, naweza kusema kwa uzoefu mdogo au ambao nilikuwa katika kamati hii, nimeshuhudia vituko vya ajabu kabisa kabisa kabisa. Mheshimiwa Spika, kamati yako inafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na kanuni ambazo tumezitunga sisi wenyewe wabunge. Na tunategemea kabisa Mheshimiwa Spika, wewe kama mbunge umeaminiwa na wananchi, na sio mbunge tu wa jimbo, ni mbunge wa Tanzania nzima. Mwenendo wako, kauli zako, tabia zako lazima zifanane na nafasi uliyopewa. Kwa hiyo siku zote unapozungumza lazima utafakari wewe ni nani, unazungumza na kina nani. Hayo ndiyo yatakayokusaidia kuepuka haya ambayo leo tunazungumza mbele ya bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nikianza na shahidi namba 1, ndugu yetu Joseph Gwajima, mimi namuita ni shahidi kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea. Hakika Mheshimiwa Spika, hakuitendea haki hata mara moja kamati hii. Hakuwa na nidhamu, hakuwa na heshima hata mara moja. Hata ujio wake mbele ya kamati ilikuwa inaonyesha dhahiri kabisa kwamba alikuja kwa kejeli na dharau iliyopitiliza. Mheshimiwa Spika, nitoe mfano mmoja tu Mheshimiwa Spika. Tulipomuuliza ni wapi unapotenganisha shughuli za kanisa na shughuli za ubunge, hakuweza kutoa jibu la moja kwa moja, hakuwa na jibu. Aliambia kamati Mheshimiwa Spika kwamba anazungumza na waumini wake wenye makanisa zaidi ya 140 duniani. Tulipomuuliza ni wapi unaweza ukabana taarifa zako kwamba hizo wafikia waumini wako na wananchi dunia kwa ujumla, hakuweza kutoa majibu hayo. Mheshimiwa Spika, swala la kusema kwamba wapo watumishi wamepewa pesa, swala hilo alipoulizwa Mheshimiwa Spika hakutoa majibu. Lakini tujiulize Mheshimiwa Spika, heshima ya chombo hichi Na heshima mimi mingine inalindwa na wewe Mheshimiwa Spika. Tulipomuuliza hilo hakujibu hata mara moja. Lakini tupime athari ya kauli zake toka ameanza. Mimi Mheshimiwa Spika niungane na ushauri wa kamati hii kwamba ukiacha maazimio leo ambayo mimi naunga mkono, vyombo vingine viende vikatazame athari ya kauli zake nini huko. Nani asiyejua hapa Mheshimiwa Spika kwamba wananchi wa Tanzania wanakufa kwa korona? Na ni nani, kiongozi gani wa serikali amesema kwamba kuchanja ni lazima? Lakini yeye kauli zake zinathibitisha na zinaonyesha kwamba viongozi wetu wa serikali wamelazimisha wananchi wapimwe. Hili jambo kwa kweli halina afya maendeleo ya nchi yetu, na lazima tusimame imara Mheshimiwa Spika, tulinde chombo hichi. Mheshimiwa Spika, swala la ndugu yetu Jerry Slaa, mimi na waheshimiwa wenzangu wajumbe wa kamati hii tulijiuliza, huyu ni mbunge mgeni kweli, lakini huyu ameshika nafasi kadhaa katika nchi yetu, katika nafasi ya kuwa meya wa jiji la Dar es Salaam. Lakini Mheshimiwa Spika, ulimpa nafasi aombe au arekebishe maneno yake, hakufanya hivyo. Hii ni dharau kwa bunge, ni dharau kwa pia kwako wewe Spika Mheshimiwa. Lakini alipofika mbele ya kamati kwa kuonyesha kwamba alidhamiria alichodhamiria na alisimamia kwa kile alichokuwa amekizungumza, alikuja na ushahidi wa vitabu zaidi ya 10. Hakuwa na dhamira ya kuomba radhi. Na Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi, zimekwisha letwa kesi nyingi tu, na kwa sababu kamati hii ni ya kwako, ulisamehe watu wengi, hata kamati imesamehe watu wengi. Lakini kwa jinsi alivyokuja mbele ya kamati, Mheshimiwa Spika, alikuja na msimamo kwamba alichokizungumza ni sahihi. Jambo hili sio sahihi hata kidogo, Mheshimiwa Spika. Lakini nikumbushe Mheshimiwa Spika, hakutii wito wa kamati, kwa sababu hata katika utaratibu za kawaida unapokuwa una kesi ukipewa summons, summons ya kwanza hupewi summons nyingine. Hakufika mbele ya kamati hiyo Mheshimiwa Spika. Lakini kibaya zaidi, alipoona kuna wito wa kukamatwa na polisi, Mheshimiwa Spika, aliamua kufika saa 12 asubuhi ndani ya ukumbi wa kamati, kinyume cha utaratibu ambao wa kuendesha shughuli zetu pale. Pia huo ni uvunjifu na ukosefu wa adabu, Mheshimiwa Slaa. Sasa Mheshimiwa Spika, tuna taratibu tunapochaguliwa tunapewa mafunzo na watumishi wetu, hata kwenye iPad zipo hapa za kuonyesha staili zetu. Kamati ilimuuliza Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Shahidi Jerry Slaa, je, unajua kwamba allowance hizi zinakatwa kodi? Anasema hajui. Aliposemewa akakiri kwamba leo ndo amefahamu kwamba allowance hazikatwi kodi. Sasa leo unawezaje kumwamini, unawezaje kumpa nafasi hiyo kuwa mjumbe wa PAP mtu ambaye hajui hata sheria kwamba allowance za kibunge hazikatwi kodi? Hili jambo la kuomba Mheshimiwa Spika, kwa utaratibu ule ule anakosa sifa za kuwa mjumbe wa PAP. Na ili kuweka utaratibu ulio imara na sifa kwa bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika, mtazame tena wakati mwingine tunapowapa nafasi tuwapime katika viwango tofauti tofauti. Sisi imetuia vigumu sana Mheshimiwa Spika kuwazungumza wabunge wenzetu ambao ndio wajumbe wa kamati. Basi baada ya kusema Mheshimiwa Spika, nakushukuru, asante, naunga mkono hoja, asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Shari Raymond atafuatiwa na Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi hii. Kipekee namshukuru Mungu sana kutuweka hapa ili tuongee masuala muhimu haya kwa maslahi ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, amani, amani, amani. Nikiuliza hapa mna amani, wote mtasema ndiyo, na ndio maana mko chini ya jengo hili mkisikiliza na mkitafakari na mkifanya kazi nzuri hizi kwa wananchi wenu. Amani ni kitu muhimu sana kwa mtu mwenyewe kwenye nafsi yake na kwa mtu na watu wake na taifa na viongozi wa juu na wananchi wao. Mheshimiwa Spika, nimesimama hapa kuzungumza machache. Mimi ni mjumbe wa kamati hii na mashahidi ninaowazungumziwa ni wajumbe wenzangu. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima, naomba niseme kwamba matamko yaliyotoka kutoka kwa wenzetu hawa yalileta mtafaruku kwenye nchi yetu. Naanzia na Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima.
Yeye ni mbunge mwenzetu, ni mtu tunayemsikiliza, ni mtu tunayeishi naye. Lakini pia alituambia yeye ni mchungaji au ni kile cheo kingine hapa nchini na kwa mataifa mengine. Aliposema mataifa mengine na akaleta ushahidi pale kwetu akisema kwamba anapozungumzia chanjo anazungumzia hapa na anaikataza hapa. Nikajiuliza na bado najiuliza, kama waumini wake wako nchini hapa na nchi nyingine, haya mambo yalivyoanza nchi nyingine, kwa nini hakuwazungumzia nchi hizo? Kwa nini linakuja kuzungumziwa hapa leo? Kweli yeye kanisa lake ni kubwa, lakini chanjo zimeanzia nje ndio zikaja hapa. Kwa nini hakukataza kule? Kwa nini anakuja kukataza hapa? Mheshimiwa Spika, jambo hili la chanjo ni hiari katika nchi yetu. Mtu uamue ufanye au usifanye, lakini anapolitamka yeye na analitamka kwenye nyumba yake ya ibada au kwingineko, anakataza. Anapokataza anakwaza. Anapokwaza ni kwamba anamnyima mtu uhuru wake. Unaposema imani ni kitu very sensitive, Mheshimiwa Spika. Imani yako ndio inakupa wewe ujisikie unajiamini na unakuwa huru. Sasa katika kujadili jambo hili katika kamati, mengi yamezungumzwa na mwenyekiti wangu na mimi ni sehemu ya yale yaliyozungumzwa. Jambo gani limenifanya nisimame na kuomba kuchangia? Ni kwamba mtu mmoja au watu wachache wasiingilie uhuru wa mtu. Tunasema na wahenga walisema hiari yashinda utumwa. Ndio maana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipotuambia tuchanje, alisema hiyo ni hiari yenu, hatukulazimishwa. Sasa Mheshimiwa Spika, inatia uchungu, inakera, na unajua kwamba mimi nimesimama hapa kama kiongozi wa wanawake, nikijua jinsi gani wanawake wana imani na wanapenda kusikiliza viongozi wao. Tutakavyobweteka tukasema ameongea kiongozi ule, tusijilinde tusilinde wengine, tunakwenda kuhatarisha familia zetu. Mheshimiwa Spika, naunga mkono adhabu zilizotolewa kuhusu shahidi huyu kwa sababu yeye alitukwaza alipokuwa akisema kwamba anazungumza kwa kuoteshwa au kwa kufuata Roho Mtakatifu. Mimi ni Mkristo, Mheshimiwa Spika. Roho Mtakatifu ndio tunavyobatizwa, tunabatizwa kwa maji na Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu asiyetaka utakatifu anataka vitu, basi huyu sio Roho Mtakatifu bali ni Roho Mtakavitu. Mheshimiwa Spika, jambo la pili ni swala la shahidi Jerry Slaa. Haihitaji rocket science miaka na yanayofanyika hapa yalikuwa yanafanyika. Kwa nini hawa wote waliopita miaka hiyo hawakuona, inakuja kuonekana leo? Unasema hapa kuna jambo gani? Kwa nini limeleta simanzi na kwa nini limeleta taharuki? Unasema hivi, hii ni sawa, tunyamaze? Mheshimiwa Spika, hatukuweza kunyamaza. Naunga mkono adhabu zilizotolewa. Naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Shally Raymond. Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda atafuatiwa na Mheshimiwa Tunza Malapo.
Mheshimiwa Spika, na mimi nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii, na nilitaka niseme kwamba sina kawaida sana ya kuzungumza mambo hasa ninayoona yananitia uchungu kwa watu ninaowafahamu vizuri na hasa wabunge wenzangu. Lakini mnapofika mahala mnataka kutengeneza chombo, ni lazima mkubali kwamba kama yupo mtu anapasua mtumbwi ili mzame, basi bora azame yeye, lakini chombo kiendelee kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, sisi wabunge tuliomo humu tumeletwa na vyama vyetu kupitia kura za wananchi. Vyama vyetu vina katiba, vina miongozo. Chama kikongwe kama CCM kina mpaka kanuni za maadili na uongozi zinazoonyesha miko, zinazoweka makatazo, zinazoweka utaratibu. Kwa bahati mbaya, niseme kwa mfano shahidi mbunge mwenzetu Mheshimiwa Gwajima, Haya ya kanuni ya katiba yamempita na ya Biblia yamempita. Lakini si hilo tu, hata sisi tunaoamini katika Uislamu imeandikwa watiu Allaha watiu rasuli wa uli amri minkum, kwamba tumtii Mwenyezi Mungu, tumtii mtume na tuwatii wenye mamlaka miongoni mwetu. Mheshimiwa Spika, kwa bahati mbaya tunapokuwa hapa ni vizuri tujue viwango vyetu. Umeingia siasa jana, ubunge una miaka una miezi sijui 6 9. Lakini hata huko kwenye Biblia tuyaishi maneno ya Bwana Yesu. Ukialikwa kwenye harusi usikae viti vya mbele, maana mwenye harusi anaweza akaja na watu muhimu akakupeleka nyuma. Kaa viti vya nyuma ili kama yeye atakuona wa muhimu akulete mbele. Maana ajikwezaye hushushwa na ajishushaye hupandishwa. Haya maneno nayo hayajui. Sasa amekuja hapa Mheshimiwa Gwajima, amekaa viti vya mbele, hata sisi tuliokaa siku nyingi humu kwenye chama hiki tunamwangalia. Lakini basi umefika mahala umekaa viti vya mbele, unaanza tena kupiga viti, unakupiga mawe kiti cha bwana harusi, na sisi tukuangalie tu, haiwezekani. Mheshimiwa Spika, wabunge karibu wengi ambao tumekutana huko nje tunazungumza juu ya tukio hili la mwenzetu, kila mmoja anasema kwa kweli huyu bwana kafanya vibaya, kila mmoja. Sasa ukiwauliza mbona hamkemei? Hapana, tunaogopa atapanda madhabahuni kwenda kutuchapa pale, kutukashifu. Mheshimiwa Gwajima, mbunge mwenzangu, mimi nimejitoa kama dhabihu, nipeleke kwenye madhabahu siku ya Jumapili, nichape ujuavyo, lakini mwachie Mama Samia na serikali yake wafanye kazi.
Watanzania kwamba Mheshimiwa Gwajima Josephat ameshindwa kuthibitisha mbele ya kamati kuleta kielelezo chochote cha zile tuhuma nzito ambazo amezitoa kwa viongozi wakuu wa nchi hii. Alisema ana vielelezo, atakuja kusema. Nawaambia hakuja kusema jambo lolote la msingi. Watanzania kwanza watambue hilo. Amekuja pale na vituko tu, mara hataki kiti, mara hataki maiki, mara leo nasimama, lakini hakuleta kielelezo chochote. Tulimuoji maswali na sisi tulikuwa soba, inawezekana angetusaidia jambo, kuna jambo analijua, lakini kwa masikitiko makubwa Mheshimiwa Spika hajui lolote. Mheshimiwa Spika amesema chanjo ya JJ imeletwa kwa sababu watu wamekula pesa. Tukamwambia tunaomba ushahidi, hana. Mheshimiwa akasema watu watakaochanjwa vichaa watakuwa hawazai, sijui tutatembea barabarani tunaongea wenda wazimu, tuletee ushahidi, hana. Mheshimiwa akatoka hapo, tulipomwambia hivi, haya mambo unayoyasema we huoni kama unaleta taharuki kwenye nchi? Alafu mbaya zaidi, huyo kiongozi aliyoyazungumza haya yuko kwenye chama chako, kwa nini usitafute venyu ya kwenda kuongea naye ukamshauri, unakuja kuyatoa mbele ya umma? Kwa masikitiko makubwa alisema hivi, yale ameyasema, atasema akiwa ndani ya bunge, atasema akiwa nje ya bunge, atasema akiwa juu ya dari, na atakayemsemesha atasema zaidi ya mara mbili. Na Mheshimiwa Spika, nakupa taarifa, Mheshimiwa Gwajima alituambia kwenye kamati kwamba ataendelea kusema. Sasa kazi kwenu nyinyi wenye mamlaka. Yeye amesema ataendelea kusema, amesema mbele ya kamati na asadi zipo zimerekodi vizuri sana. Kwa hiyo tujiandae. Leo Jumatatu, tusubiri Jumapili inayokuja, hatujui kitakwenda kusemeka kitu gani. Mheshimiwa Spika, naomba sasa niongee swala la Mheshimiwa Jerry Silaa. Mimi Mheshimiwa Spika, hapa mkononi kwangu nimechukua salary slip. Hii ni ya kwangu mimi, Tunza Isa Malapo. Siwezi kutaja mshahara wangu, mshahara ni siri. Siwezi kutaja figa na
Mwalimu Tunza. Mheshimiwa Tadayo, tafadhali, utafuatiwa na Mheshimiwa Ali Hassan King.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kupata nafasi hii. Nami pia kwa nafasi yangu kama mbunge lakini pia mjumbe wa kamati iliyoleta hoja, ninaunga mkono hoja ambayo imeletwa kwa 100%. Mheshimiwa Spika, tulipewa kazi hii na wewe ili kuwapa haki wenzetu hawa ambao kwa mujibu wa kanuni tunawaita mashahidi, kuwapa ile haki yao ya kikatiba ya kuwasikiliza. Tuliwasikiliza kwa kiapo, chini ya kiapo, na wakakubali kwamba kweli hizi kauli ni wao walizitoa. Sasa inakuja sasa.
Gwajima, serikali au watu ambao wameshughulika na chanjo wamepewa pesa. Huu ni uongo. Unaidhalilisha serikali, unachochea serikali na wananchi. Na kama nafasi yake kama mbunge, ina maana kwamba moja kwa moja analidhalilisha bunge kwa sababu yeye amezungumza kama mbunge. Mimi sikubaliani naye, anasema kwamba yuko katika mahubiri. Alikuwa hayuko katika mahubiri. Ukitizama mtiririko, leo kimesemwa hichi, siku ya pili yeye ndo anajibu. Leo kimefanywa hichi, siku ya pili anajibu. Leo kazungumza waziri afya, anasema pia atamfyatua. Kazungumza naibu, alikuwa anajibu hoja kwa matukio ya serikali ambayo ndiyo yalokuwa, sio mahubiri. Na tukipata wahubiri kama hawa, nafikiri kuna kesi moja, kuna kisa kimoja cha Askofu Kibwetere, aliwafungia watu kanisani akawachoma. Na kuna askofu mwingine aliwapeleka watu pale uwanja ndege, aliwaambia watapata visa pale, wakalala wiki mbili pale. Sasa wahubiri kama hawa wakati mwingine ni lazima tuwatizame. Itakuja pahala, yani ni timing bomb, bomu litakuja kuripuka. Leo katika familia huko watu hawataki kuchanja kwa sababu ya maneno ya watu. Watu hawataki kufuata taratibu za nchi kutokana na maneno ya watu. Sasa mimi niseme moja kwa moja, naunga mkono hoja ya kamati. Na zaidi vyombo vya usalama, ili jambo linatuharibia. Vyombo vya usalama navyo vichukue hatua kali zaidi. Lakini na chama chetu nacho kiangalie kifanye nini katika hii, kwa sababu hawa watu watatuharibia nchi. Watatuharibia nchi. Sasa na sisi hatutaki kufikishwa pala pabaya. Hapo tunapokwenda tunakwenda vizuri. Nikija katika suala la ndugu yangu Jerry Slaa, ni kweli alikuja mbele ya kamati, lakini mimi mwenyewe nashangaa kwamba kweli tufikie katika hatua hii, wabunge hatujui kama tunakatwa kodi au ndo tunarudi kule mchamba wima. Alafu unakuja mbele ya kamati, yale mambo yote yanakuwa ni ya vituko vituko. Sasa hii nahisi kwamba adhabu iliyotolewa, iliyopendekezwa na kamati, naiunga mkono, lakini pia huku kwenye PAP nako tukutizame, ndio mwakilishi wa aina hiyo ndio tutapeleka huku. Sasa ni lazima tulitizame na lazima tuangalie sisi kama wabunge tukianza kuchafua hali ya hewa tutafika pabaya. Tupunguzeni kutafuta umaarufu jamani, tupunguzeni kutafuta umaarufu. Hili litatuharibia na tutaiharibu nchi yetu. Sasa mimi Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja ya kamati, lakini zichukuliwe hatua nyingine zaidi kwa sababu tunakwenda kuharibu usalama wa nchi yetu. Nashukuru Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Agnes Hokororo na Mheshimiwa Sofia Magagenda. Tunakaribia mwisho.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Kwanza nianze kuunga mkono hoja kwa kuwa na mimi ni mjumbe wa kamati, naunga mkono hoja kwa 100%. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza na hoja ambazo pengine watu wamekuwa wakijiuliza, maana ukisikiliza nje ya sisi wabunge, wapo baadhi ya wananchi katika makundi mbalimbali wanahoji pia kwamba kwa nini waheshimiwa hawa wabunge wawili ambao ni mashahidi walitokea mbele ya kamati ama waliitwa kwenye kamati yako ya bunge. Mheshimiwa Spika, naomba niliweke wazi hili kwa sababu pengine hawajui kwamba mashauri haya yote mawili yameshughulikiwa chini ya sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge sura ya 296. Uliamua tu wenyewe bila kufuata sheria, ni kwamba ni swala la kisheria Lakini pia niwaambie wale ambao pengine wamepata mashaka kwamba masuala haya yote mawili yameshughulikiwa kwa mujibu wa kanuni za Bunge, na Bunge lako tukufu zinaendesha shughuli zake kwa kufuata kanuni za Bunge. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba nilieleze hili kwa sababu baadhi huko ukisikiliza wanasema wameonewa, mtu kwa nini ameitwa, kwa nini hakwenda huku, kwa nini huku, na pengine wanadhani ni shinikizo la mtu mmoja, lakini kumbe huu ni utaratibu wa kibunge. Mheshimiwa Spika, mashauri haya yote mawili kama ambavyo mwenyekiti wa kamati amewasilisha mbele ya bunge lako tukufu, yote yameangukia katika kanuni ya 85, utovu wa nidhamu uliokithiri. Lakini hapa pia naomba nianze na shauri lile la kwanza la Mheshimiwa Josephat Gwajima. Sote tunatambua kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa uhuru wa kuabudu, lakini uhuru huu tunaopewa Watanzania wa kuabudu na watu kuanzisha taasisi za kidini haupaswi kuvunja masharti ambayo katiba hiyo imeweka na sheria zingine za nchi yetu. Na tunajua sote kwamba hakuna uhuru usio na mipaka. Yaani haiwezekani mimi leo, na kwa sababu kuanzisha kanisa au taasisi ya kidini mtu yote anaruhusiwa. Haiwezekani mimi leo nikaenda nikaanza nikatoa maneno ambayo yanavunja sheria nyingine za nchi tu kwa kisingizio cha uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa maneno ambayo yalisemwa na shahidi hayana shaka, na mimi naomba niungane na wabunge ambao wametangulia kwamba maneno yale yanaweza kuvunja amani na utulivu wa nchi yetu. Sasa na tukiachia hiyo tukasema sasa kila mtu aamke tu, sidhani kama tunaweza tukaendelea kufurahia nchi yetu katika uwanda huu mpana wa utulivu ambao unamwezesha kila Mtanzania kufanya shughuli zake. Mheshimiwa mbunge Kingi hapo amesema ukiacha ile mifano ya Kibwetere, lakini tuliona pia kwenye maeneo mbalimbali. Na kumbuka kama sikosei kule Kagera kuna mchungaji alitokea kanisani akasema ameoteshwa aoe mke wa mwingine kanisani, lakini tuliona serikali pia ambaye ni mkuu wa wilaya alienda akichukua hatua kuhusiana na lile. Lakini pia yako maeneo mengine. Kwa hiyo kwa ufupi tu tuseme kwamba hili pia ambalo limefanywa na askofu na Mheshimiwa Gwajima kwa kisingizio kwamba alikuwa anasema yale maneno akiwa anahubiri waumini wake kwenye nchi 142, na kwa kuwa alikiri Tanzania ni miongoni mwa hizo nchi 142, kwa kufanya hivyo kwa kweli sioni kama kuna shaka kwamba alikuwa anajaribu pia kuizuia serikali kutekeleza wajibu wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninadhani kwamba ni wasihi wa bunge kuliunga mkono azimio hili la bunge ili kuendelea kuulinda utulivu wa nchi yetu, kuilinda amani ya nchi yetu, lakini pia kuleta ustawi wa jamii zetu. Hii chanjo ambayo Mheshimiwa Spika pengine watu wanahimizwa wasiende kuchanja, tuliambiwa wote ni kwa hiari. Lakini pia mashaka yale mengine ambapo yametolewa na mzungumzaji yanaendelea kuwachanganya wananchi, kwa sababu wakisema madaktari yeyote atakayeibisha wamepewa pesa. Sasa wananchi tunaendelea kuwachanganya. Hivyo ni hao wabunge wanasonge, utasema mimi sasa Agnes Hokororo sio mbunge, nafanya kazi zangu kama mwananchi wa kawaida, kwa sababu wote tumekula kiapo kwa mujibu wa katiba.
Asante sana. Asante mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Mwakagenda Sofia atafuata Mheshimiwa Mariam Ditopile.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kupata nafasi ya kuweza kuchangia mada iliyokuwa mbele yetu. Mheshimiwa Spika, ninaomba niwakumbushe waumini wa makanisa 42 ya Gwajima, lakini pia waumini wa Tanzania juu ya Biblia inasema nini. Biblia inasema katika Marko 16 mstari wa 18a unasema hata tukila vitu vya kufisha havitatudhuru. Hivyo basi Ninapenda kumwambia Askofu Gwajima kwamba Biblia hiyo inazungumzia hata nikichanja chanjo iliyokuwa na sumu, kama imani yake yeye kama askofu afahamu kwamba chochote kibaya kitakachoingia kwa waumini wake hakina madhara katika mili yao, sawa sawa na Biblia inavyosema. Lakini pia Biblia hiyo hiyo inasema katika Waefeso 6:12 inasema hivi, kwa maana kwetu sisi damu na nyama, bali si juu ya falme na mamlaka ya nguvu za giza. Vita vyetu sisi ni vya katika ulimwengu wa roho. Sasa kama yeye ni mtu wa imani, kama tukibeba katika imani, kitu chochote kibaya hakitawapata Watanzania, na ndivyo tulivyo, na ndio maana tunaenda mahospitalini tunatibiwa. Wakristo wanajenga mazahanati, wanajenga mahospitali, kwa sababu tiba ni sehemu ya mamlaka ya Mungu. Na hata Nabii Luka aliandika kitabu cha Luka, alikuwa ni daktari, maana Biblia inawatambua madaktari. Mheshimiwa Spika, Biblia hiyo inasema katika Ebrania 11:1 inasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukiwa na imani hakuna kitu kibaya kitakupata. Gwajima, usiwakwamishe Wakristo wako na Wakristo wa makanisa 142. Imani itatulinda kama Watanzania. Tutakula dawa, tutakunywa dawa na vitu vibaya vibaya havitatupata, maana tunamwamini Mungu na Mungu yupo katika taifa la Tanzania. Lakini Mheshimiwa Spika, Yohana waraka wa tatu wa Yohana hiyo hiyo 1:2 inasema, mpenzi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, katika mambo yako ya rohoni na ya mwilini. Hivyo basi Biblia inatamka mwananchi wa kawaida afanikiwe mwilini, afanikiwe katika roho. Kuchoma sindano ni haki, na ndio maana hata Gwajima akiumwa na kunywa Panadol, kwa kuwa serikali inaamini Biblia inatambua katika matibabu. Mheshimiwa Spika, walikuwepo viongozi wa dini ambao mapepo yaliwavaa. Amemsema ndugu Kibwetere katika mwaka 2000 Machi 17 alichoma kanisa na watu walikufa. Ninaomba tusimame katika imani ya Mungu, tusiwadanganye wananchi. Na nyinyi wananchi someni Biblia, mjiamini. Na ndio maana ukienda kuzaa, wewe ni Mkristo, unaenda hospitali. Kwa nini? Kwa sababu madaktari wana elimu ya kimungu. Ujifungulie nyumbani. Na Gwajima asiwadanganye watu. Asante.
Mheshimiwa Mariam Ditopile atatufungia shughuli hii. Mheshimiwa Elibariki Kingu, alafu nitamuita mtoa hoja.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, ninukuu maneno ya Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan aliyozungumza pale Dodoma UDOM akiwa anaongea na viongozi wa dini mbalimbali. Alisema, wabunge tulieni, acheni kudemka. Sasa sijui hatukumuelewa, kwa sababu leo hii wananchi wetu wana changamoto nyingi. Wanatutaka sisi wabunge wao tuje hapa tuielekeze na kuieleza serikali namna gani ya kuunga mkono juhudi za rais wetu ili Tanzania ifike kwenye nchi ya ahadi. Lakini leo hii tunapoteza masaa yote kwa ajili ya wao kudemka na kutafuta kiki. Kaka yangu Bishop Gwajima anajua namna gani ninampenda na tunaongea mambo mengi, lakini mimi sio mnafiki. Nilimwandikia jumbe fupi kwenye WhatsApp nikamwambia, kaka, hapa umepotoka. Hatukatai kutokukubali chanjo, na ndio maana msimamo wa serikali chanjo ni hiari, lakini mwenzetu huyo anatumia vibaya kanisa lake kwenda kuweka tuhuma nzito kwa viongozi wetu. Unaposema viongozi wamepea hela, Mheshimiwa Rais amepokea rushwa, ndicho unachomaanisha. Ukisema viongozi wetu chanjo wanazopigwa wanadanganya, unamaanisha Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika ambaye kwa kweli ndio anatuongoza hapa, Waziri Mkuu na wote waliochanja wanawadanganya Watanzania. Na vizuri mmemuita mbele ya kamati, ameshindwa kuleta vielelezo. Lakini Kawe kwenye chama chetu waligombea wengi. Kawe kwenye uchaguzi mkuu viligombea vyama vingi, na alitupa mzigo mkubwa sana. Ilibidi twende Roman Catholic Tufute mambo aliyasema. Ilibidi tuende kwa Waislamu tufute mambo aliyasema. Chama kimemwamini, wananchi wa Kawe wamwamini. Ana majukumu ya kuwatumikia wananchi wa Kawe, arudi kwenye mstari. Kaka yangu Mheshimiwa Jerry Slaa, kwanza sisi kama vijana wenzake, sijui wasomi wenzake wana sheria, maana mimi sio penguin, tumesikitishwa mno na drama zako. Umeitwa kwenye kamati, jishushe brother, tuna safari ndefu. Unamtumishia misuli Ndugai mwenzako kama mwenyekiti, naibu spika, spika miaka 10. Kongo mimi mwekezaji kule, wanampenda huyo, hataki hata astaafu. Umekuja na begi zima, unaanza kuongea kauli za shosho. Umejibiwa na vitu viwili, salary slip na kitabu hichi chenye maslahi na mwongozo wa kazi za mbunge. Unajiita wakili msomi, na mimi niliposti picha yako kabisa, umevaa joho. Kaa ujitathmini, taifa lilikuwa linakuhitaji, umeshajitia doa. Rudi kwa Mungu wako, rudi kwa wazazi wako, rudi kwa viongozi wako, chutama. Lakini kwa kweli mimi niseme naunga mkono azimio la kamati, lakini adhabu ni ndogo. Kwa swala alilolifanya Gwajima ni uhaini. Sisi kama Watanzania tunayemwamini rais wetu, mimi kama mwanachama wa CCM ambaye namwamini mwenyekiti wangu, anapaswa kupewa adhabu. Kama anaona askofu ni mkubwa, atuachie ubunge wetu. Wako wana CCM wengi mahiri wa kuweza kuleta maendeleo makubwa. Kawe ilicheleweshwa chini ya upinzani, tunataka iende mbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naomba adhabu iwe ya juu kabisa kwenye bunge, lakini pia hatua nyingine za kinidhamu. Sisi kama vijana tunaipenda nchi hii, hatuko tayari kuona mtu yoyote akikwamisha juhudi za serikali yetu chini ya rais ambaye kwa kweli siku zote mama huyu hakuchukua fomu kugombea makamu wa rais. Mama huyu hakutaka urais, alimsindikiza mgombea huyo. Kwa hiyo naomba kwa kweli, hatuko tayari Mheshimiwa Spika, adhabu ziwe kali mno, na baada ya hapa vyombo vingine vya mamlaka viwape adhabu, hakuna jingine. Asante sana.
Umesahau kutoa hoja tu.
Natoa hoja, naunga mkono hoja.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Elibariki Kingu, tumalizie ili tumuite mtoa hoja.
Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kukushukuru sana wewe binafsi kwa kunipatia nafasi kuwa msemaji wa mwisho kwenye hoja iliyoko mbele yetu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Spika, ambalo nataka nilizungumze, kuna dhambi moja kubwa sana watu wanaifanya kwa sababu tu wanajua kwamba Rais Magufuli amekufa na hawezi kujitetea. Gwajima katika mahubiri yake niliyoyasikia aliyoyatoa kule kanisani, amesikika akisema toka Rais Magufuli afe mambo yamekuwa yakienda ndivyo sivyo, akiwa ananukuu jambo la chanjo ya korona. Mheshimiwa Spika, baba wa watu Rais Magufuli amefanya kazi yake, ametimiza muda wake, Mungu amemruhusu apumzike. Ametenda haki na mema mengi kwenye taifa hili. Hayati Magufuli aachwe apumzike, asihusishwe na mambo ya hovyo. Rais Magufuli alipokuwa madarakani, alichokishauri, alilishauri taifa tusiwe na haraka ya kukimbilia chanjo, lakini hakuzuia taifa likijiridhisha lisichukue chanjo.
Na hii Mheshimiwa Spika imekuwa ikitumika kama kichaka, Magufuli, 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 Magufuli. Mwacheni Rais Magufuli apumzike. Na mimi ninasema huko alipo kaka yangu Askofu Gwajima anisikilize, kwa sababu na mimi kama mdogo wangu Ditopile alivyosema sio mnafiki. Nilimfuata Gwajima kwenye simu yake ya kiganjani, nikamwambia haya unayoyafanya ninakushauri unyamaze, hayana maslahi na taifa letu. Mheshimiwa Spika, nayasema haya kwa sababu Askofu Gwajima anasema ana kanisa na anatumikia watu wa Mungu. Neno la Mungu katika Warumi 13:1 linasema kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Na ndiyo maana Mheshimiwa Spika, kwa watumishi wa Mungu wanaomjua Mungu vizuri, Yesu wakati anazaliwa utawala wa Herode, palikuwa pana sensa inaendelea Yerusalemu. Yusufu na Mariamu takatifu walicomply na agizo la Herode la serikali. Tena wakati huo Yerusalemu iko chini ya utawala. Na wakati huo Mheshimiwa Spika, nayasema hayo, kitabu cha Mathayo 2:1 kinaonyesha namna Yesu alivyofanya msafara kwenda kutii agizo la mamlaka, tena chini ya utawala ambao tunaweza kusema kwamba walikuwa chini ya ukoloni. Lakini kama hiyo haitoshi, Luka 12:7-9 neno la Mungu linasema Mungu anajua kila idadi, yani Mungu huyu anajua idadi paka ya nywele zilizoko katika kichwa chako. Sasa kama Mungu anajua idadi ya nywele, kwa nini Mariamu hajasema kwamba Herode anatuita kwenda kuhesabiwa, Mungu anajua idadi ya nywele, wagomee mamlaka ya wakati huo? Hichi anachokifanya Gwajima ni kiburi kilichojaa kuvimba na kulewa sifa za dunia na si sifa za kumwakilisha Mungu katika madhabahu. Mheshimiwa Spika, ninayasema haya kwa sababu Askofu Gwajima ametoa tuhuma nzito sana kwa nchi. Na mimi nafikiria haya mambo, nimejiuliza maswali. Hivi ni kweli jeshi la polisi hawaoni criminality iliyopo kwa statement za Gwajima? Hivi kweli jeshi letu la polisi halioni hatari ya kauli za Gwajima kwamba zinaweza zikasababisha hata serikali ikapinduliwa, kwamba rais ameamua kuuza watu wake? Mimi nimejiuliza maswali Mheshimiwa Spika, nimekosa majibu. Jambo ninalotaka kulisema, Askofu Gwajima yuko hapa jirani na ninajua watu watampelekea clip na izimfikie, kwa sababu tabia ya unafiki msabato mimi sijawahi kufundishwa Mheshimiwa Spika. Nimefundishwa kuita nyeusi nyeusi, kuita nyekundu nyekundu. Kitendo alichokifanya Askofu Gwajima, jambo la kwanza, kwa mujibu wa uchambuzi wangu, Askofu Gwajima alidhamiria kuichonganisha serikali ya Mama Samia Suluhu na wananchi ili watu waache kuwa na imani na serikali. Kitendo cha Askofu Gwajima kujitokeza hadharani na kuwaambia Watanzania kwamba chanjo hii mnayokwenda kuchanjwa haijafanyiwa utafiti, chanjo hii mkiitumia italeta madhara, hilo jambo ni a very big if not huge insubordination kwa mamlaka za nchi. Na Mheshimiwa Spika, mimi nasema naungana na Mariam Ditopile, adhabu zitakazotolewa kwa Askofu Gwajima kwa hili zisiishie hapo. Hata huyu Halima Mdee aliyekuwa mbunge wa Kawe hajawahi kutufanyia vitimbi vya namna hii anavyofanywa Askofu Gwajima. Hili jambo Mheshimiwa Spika, nataka niseme kwa dhati kabisa, limetufedhehesha. Na mimi nilikuwa nashangaa sana kwa nini chama changu mpaka leo wamekaa kimya, hawajachukua hatua. Mwanachama anafikia stage ya kufanya haya mambo mazito mpaka spika unaamua kumuita. Chama cha Mapinduzi kile tunachokijua. What is wrong with my party? Kuna shida gani Mheshimiwa Spika? Jambo hili ni kutaka kukwamisha mipango. Mbona hivi nilikuwa najiuliza, kuna amesema Kilumbe Ng'enda, Rais Magufuli kama Mungu angekuwa amemtunza hai mpaka leo, Gwajima angeweza kufungua mdomo wake na kuleta hizi chokochoko? Na Mheshimiwa Spika, mimi nakwambia wabunge tuko hapa. Kama kuna mbunge anafikiri ya kwamba atatumia forum kwa sababu tu hakupendezwa na Rais Samia kuwa madarakani, wallahi nakwambia tutadili naye. Sisi tutadili naye. Mheshimiwa Spika, nataka nikwambie kama kuna mtu alikuwa anategemea kupata mamlaka serikalini, imetokea bahati mbaya wote hatuwezi kuwa mawaziri, walioko mawaziri ukaanza kuwachokonoa, wallahi nakwambia tutadili na wewe. Mheshimiwa Spika, ninasema ikitokea mmoja wetu anataka kujenga umaarufu binafsi badala ya umaarufu wa taasisi na kulinda mifumo ya taifa letu, Mheshimiwa Spika, nakwambia kabla hawajaja kwako tutatuangana makonde huko, tuweke heshima. Mheshimiwa Spika, nimalize kwa kusema pamoja na kwamba mimi naunga mkono maazimio yote ya bunge yote, nimemshauri rafiki yangu Jerry Slaa kwa dhati ya moyo wangu, ninasema moja ya marafiki zangu wa karibu sana Jerry Slaa, na hata tukio lilipotokea nilimwandikia ujumbe, anajua zaidi ya mara tatu, na ninalisema kutoka kwenye from the bottom of my heart, tusiposimama kushauriana kwa lengo la kuelekezana, sisi bado vijana, nina imani Jerry atakutafuta Mheshimiwa Spika, nina imani atakutafuta kwa wakati wake, pamoja na kwamba amechelewa chelewa, nina imani atakuja Spika. Akija baada ya haya, wewe mpokee kama baba, akiomba radhi mpokee, kwa sababu ninajua Mheshimiwa Spika, wakati mwingine kuna mambo yanatokea hapa, mtu unashindwa kuelewa, huyu ni huyu ninayemjua, unajiuliza maswali. Lakini Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, mimi binafsi nikushukuru sana na nikupongeze sana kwa namna ambavyo umesimama kulinda heshima ya muhimili huu. Ukiacha muhimili huu udharauliwe, hata huko nje heshima yetu sisi wabunge haitaonekana. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema maneno haya, ninataka nimtie moyo rais wetu aliyeko madarakani, asije akadanganywa na mtu. Hatuwezi wote kuwa mawaziri. Mawaziri walioko tuwaheshimu, tuwaunge mkono. Hatuwezi wote kuwa mawaziri. Ikitokea hatujapata nafasi, tusiwe chanzo cha kuanza kulidhalilisha baraza la mawaziri na kumdhalilisha rais. Mimi nakwambia Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Spika, nguvu yake kwa umma ni kubwa, wananchi wanampenda. Haijawahi kutokea katika historia ya taifa fedha zinapelekwa kwa wananchi kwa kiwango hichi anachofanya Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi ninaomba jambo moja, Mungu aendelee kulibariki taifa letu, Mungu aendelee kuulinda umoja na mshikamano wa taifa letu. Mungu amlinde rais wetu na mihimili yake yetu mitatu, ukiwemo wewe Spika. Wasalamu alaikum. Ninaomba kutoa hoja na kuunga mkono hoja.